Before we wrap up this Saturday, hebu tuongee kuhusu Odessa. Who is an Odessa? Wakenya, Wakenya, ninyi naongelesha, mnipigi support, mnangoja walami wanitambue ndio sasa nyinyi mwanze kupiga manduru hapa. This is our son, this is our son. I need your support. This is the time. So we're going to talk about something called Odessa. In religion, there's a small g called Odessa. Now, in between Odessa, there are two, also small g, there are two gods. Eh? There's us, the Hermes, who controls land and air. Simwambia land ni, of course, the Kenya Army utapata watoto wake wa land. Hermes alikuwa na watu wawili. Mtu ana control air, ambapo ni wa Somali, Cushites, eh? Na mtu ana control nini land, ambaye ni Nilotes. Kwa wale wanakumbuka 82 coup ya Moi. Nani alisave Moi? Sulicheki ni Meja Sumbeiywo ambaye ana represent Kenya Army na Mohamud mwenye ana represent air. That's how it goes. Hermes huwa anaprotectiwa na hao wase wawili. Air, land na air ni yake. Haya. So apart from land kuna sea ama ocean, water. You see, because mtu mwenye ana control, when land is too, land ikikuwa too much, the person who counters him ni ocean. Na ocean ikikuwa too much, mtu anai counter, the person who can counter ama kumwambia aache ujinga ni land. So tunaonanga where there's Kenyatta utapata mzee Odinga, water guy. Where there's Moi utapata mtoto Odinga, water guy. Where there's Ruto utapata, they balance each other. But in between there has to be something that cascades. You know, you can't just come from the water and jump into the land. Utadedi. Huwezi jump from the water, the other way. Your cliff ni steep sana. So there has to be something that merges them. That's something, that element that merges land. Earth is an element. For those who know the six elements, Earth is an element controlled by Hermes of land. Of course, tuko na Ruto. So niwaambie hivyo. He's our king, he's our Hermes. Huh? Ndio connect yeye na ocean. So ocean ni mwenye ana control maji, nimwambie ni Poseidon. Poseidon reincarnate yake of course ni Raila, namba 8, number 8. So for these two gods to work in tandem for the benefit of us the citizens, lazima kuwe na element hapa katikati inaitwa swamp. Swamp ni element on its own. Swamp is a mixture of 50% water, 50% land. In religion, huyo ndo tunaita Odessa. Now this Odessa, for those who know religion ama the mythology, Roman mythology na Greek, he's the guy who was expelled ama exiled. He was exiled for making mtoto wa maji awe nini, awe blind. Kwa religion, mtu blind, kufanya mtoto wa mtu akuwe blind ni kufanya mtoto wa dedi. Kwa wale wanajua story ya sitaki kusema Fidel Castro. Yeah. So ndio adedi, lazima mtoto wa swamp ndiye alichangia. Huyu tunamuita Odessa. So who is this Odessa? Odessa nimekwambia is a swamp, mtoto wote wa swamp. Ukiangalia the current Hermes, Hermes wa land, Hermes Ruto, akona already na mtoto wa swamp, Ababu na Mwamba, yeah? Mtoto wa swamp, Budalangi swampy. But lazima kuwe na mtoto wa swamp wa kutoka wapi? Nyanza, Nyakach. Mtoto wa swamp kwa Biblia ndio descendants wa Aaron. For those who know the story of Aaron, Aaron was the guy with the bakora, alikuwa anairusha chini na kuwa nyoka inameza the other snakes, the enemy, yeah? This guy was blessed by God to have the ability to treat medicine people, eh? Wanakuga watu wa medicine. Kwa wale wanajua mambo za medicine, if you're a doctor, you're into medicine, ambulances, ushaiona ile bakora iko na nyoka moja hivyo. Don't confuse them with Hermes. Hermes ako na bakora na two snakes. Caduceus ya Hermes Ruto ama Hermes Moi, hiyo bakora anabebanga rungu, tuna represent phallic. I told you we serve a phallic god. So the balls, makei ndio the two snakes. But in medicine, inakuwa ni one snake, ina represent the snake of Aaron. These guys are medicine people. For those who ever wonder, history ya nani will never be the president of Kenya, huwa inatokea wapi? It came from this guy called Odessa, the swamp guy. Because of their medicine thing, wako na talent ya kutibu na kuofoasi. Wanakuwa kama tunawaita waganga. The mgangas of mtoto wa maji by then Oginga Odinga alikuwa mtoto wa swamp. So alipredict hiyo you'll never be the president because huyu alimuexile. Na alimuexile because yeye alichangia indirectly for mtoto wa maji kufanya ni kukuwa blind, Castro kudedi. So hiyo exile ilifanyika, alirudi. But one thing stands out. Huyu wa huku haezi unite na huyu bila yeye. So we need him. Na because of that hapa Kenya mnaonanga watu wa huko Nyakach huwa wanaabudu snake. It's like wanai adore, not abudu. They worship God, but wanai adore because of nyoka Aaron, eh? Omieri. It's because they are the medicine people.
Ukienda ma St John ambulance ama major hospitals utapata snake moja. If you see a one snake, ujue wanapata powers zao from this guy. So Miguna Miguna is very crucial. And before Miguna, there was Oyugi. Oyugi now alikuwaga the swamp wa nani? Wa Hamis Moi, the Odessa, the in-between between Moi na the water people. For this government to be stable, ama Kenya to be stable, there has to be communication. Land ni muhimu because land, Hamis controls communication. Stori za Safaricom nini, Hamis is the leader of messengers and communication. So if you're a messenger, wewe ni mtu mshene, unapenda ku pass out information. Ukipata information huwezi keep, unataka kuipass to another person, hata kama umeambiwa ni siri. You should know that ni wewe ni Hamis, wewe ni mtoto wa Hamis. But pia watoto wa maji wako na power because fiber optic inapitia kwa maji, ya? Ndio kuja kwa land lazima ipitie kwa ocean. So we need, as much as is a number 8, watoto wa maji, we need them sana sana kwa gava, ndio tupatane na to connect na the outside world. That's why naambia it's very important. That's the reason why the next topic naenda kutoa ni about AU chairmanship. AU chairmanship sidhani kama ni baba anaitarget. Baba is targeting what? A different position, which is to be in the cabinet. We need him in the cabinet, not at the AU chairmanship. Sijui kama mnanielewa. For that to happen, there has to be this guy wa katikati. A nuisance is a nuisance. Swamp, tutoa swamp wanakuga nuisance because they are geniuses, they are good with oration, orators, they are good orators. People like Miguna Miguna, wana bow, wanatusumbua, wana, but you need them to connect what? Mtoto wa swamp ndiye ana connect the land and the sea, anawaleta pamoja. That's the importance of Odessa. If you're doubting, just go and Google, alafu utaona story ya Odessa, the relationship between Odessa and Poseidon. You'll understand what I'm saying. Na wewe kama ni Mkenya na unipigi support, hutumi ganzi, huni like, husubscribe mazee, that's so bad. Sasa na tutakuwaje powerful hii Kenya, hii dunia, bila kushow Kenya how who we are? But to show the world who we are, lazima kijana apate ka support. Si ati nini, sisi ndio wenyewe.